Mheshimiwa Hamida Mohamed Abdallah atafuatana na Mheshimiwa Martha Festo Maliki, Mheshimiwa Simai Hassan Sadika jiandae.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti kwa kunipa nafasi na mimi niweze kuchangia. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwanza nianze kwa kumpongeza Mheshimiwa Waziri na timu yake kwa maandalizi ya bajeti ya 2023/24, bajeti ambayo inatupa afueni wa kwenda kupunguza changamoto mbalimbali. Sina mashaka na bajeti hiyo na naunga mkono 100%. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, niwapongeze kamati kwa taarifa yao, lakini kwa ushauri wao mzuri waliotoa, na naomba wizara kuzingatia ushauri wa kamati ili waweze kuufanyia kazi na hatimaye ikiwezekana bajeti inayokuja basi tuone mabadiliko ya changamoto mbalimbali. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, nimpongeze Koplo Hamisi Masana kwa kukataa kupokea rushwa wakati anatekeleza kazi zake. Amekuwa ni mfano mzuri, lakini sio rahisi kwa watu wengine. Mheshimiwa Mwenyekiti, huyu ameonyesha mfano mzuri na ni mzalendo wa kweli. Tuhakikishe basi wenzetu wengine wanafuata nyayo za Koplo Hamisi kwa kutopokea rushwa wakati wakiwa kazini, tuweze kupunguza changamoto mbalimbali. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, nizungumzie swala la polisi. Nimshukuru sana Mheshimiwa Waziri wetu kwa sababu nilikwenda kupeleka kilio cha polisi Lindi. Lindi Manispaa tulikuwa hatuna kituo cha polisi. Tulikuwa na kituo cha polisi lakini walikuwa wanatumia nyumba za kupanga. Lakini nimshukuru Waziri Masauni kwa wema wake wa kutupatia shilingi milioni 900 na tumeweza sasa kuendeleza ujenzi wa kituo cha polisi daraja A, na kituo hiki kitakuwa cha mfano kanda nzima ya kusini. Kwa hiyo nakushukuru sana Mheshimiwa Waziri wetu kwa wema wako, lakini kwa huruma ambayo umeionyesha kwetu. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, nikizungumzia swala la wilaya ya Lindi. Lindi ina majimbo matatu na jiografia yake Mheshimiwa Waziri anaifahamu vizuri kwa sababu ameshawahi kuja na anajua mazingira yaliyopo. Mheshimiwa Mwenyekiti, changamoto tunayoipata vitendea kazi, na ukiangalia ukubwa wa eneo, tuna jimbo la Mtama, jimbo la Mjini Lindi na jimbo la Mchinga. Ukiangalia hayo maeneo hatuna magari ya kutosha. Panapotokea dharura yoyote, polisi wanashindwa namna ya kwenda kushughulikia changamoto ambazo zinajitokeza. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri, nikuombe sana katika eneo hili ambalo umeagiza magari yaliyoingia nchini na magari ambayo tunategemea yatakuja, uitazame Lindi kwa jicho la huruma kuhakikisha kwamba tunapata gari na polisi waweze kufanya kazi yao vizuri, kwa sababu kuna doria zingine za usiku wanashindwa kufanya kazi kwa sababu ya kukosa vitendea kazi. Lakini ofisi ile ya polisi haina viti, haina furniture, mazingira ya kazi ni magumu. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri, nikuombe sana, tutakapokamilisha ofisi mpya basi tupate vitendea kazi kuendana na hali ya ofisi na mazingira ya ofisi yatakavyokuwa. Mheshimiwa Mwenyekiti, pamoja na changamoto hiyo, niombe kamati ije Lindi kutembelea Lindi kuona mazingira ya nyumba za polisi wanavyoishi. Nyumba zile ni chakavu, nyumba zimepitwa na wakati, vijumba vidogo utafikiria mabanda ya kufugia wanyama. Mheshimiwa Mwenyekiti, ni huruma sana. Nikuombe sana Mheshimiwa Waziri, pamoja na kwamba ziko fedha ambazo zimetengwa katika kujenga nyumba za polisi, hebu rudi tazama Lindi, mazingira yaliyopo, kuhakikisha kwamba polisi Lindi wanapata nyumba. Japokuwa tusiwezeshe nyumba za kukamilisha wafanyakazi wote, lakini kila mwaka tukipata kiasi cha kujenga nyumba za polisi, basi tuweze kupata nyumba za polisi.
Taarifa, Mheshimiwa Mwenyekiti. Taarifa.
Mheshimiwa Mwenyekiti,
Taarifa, Mheshimiwa Mwenyekiti.
Mheshimiwa Maida Hamida, kuna taarifa kutoka Mheshimiwa Esther Matiko.
Nakushukuru Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa nataka nimpe taarifa Mheshimiwa Hamida kwamba uhaba wa nyumba kwa askari polisi na magereza ni Tanzania nzima. Pale Tarime mvua ikinyesha, askari magereza afanya kuhamisha godoro kutoka sehemu moja kupeleka nyingine, na ni vijumba ambavyo vimejengwa toka enzi za mkoloni. Kwa Kwa hiyo nilikuwa nampa taarifa hiyo ili serikali ione ni kwa namna gani nitenge bajeti ya kutosha kuboresha makazi ya askari polisi kwa maana magereza na wengine wote.
Asante Mheshimiwa Hamida, taarifa unaipokea?
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti. Taarifa ninapokea kwa sababu changamoto hiyo ni kubwa na ipo katika maeneo mbalimbali kama Mheshimiwa mbunge alivyotolea taarifa, na katika maeneo yote nchini Tanzania utakuta miundombinu mbalimbali imekuwa ni mibovu. Kwa hiyo tunaomba serikali kuhakikisha kwamba kila mwaka wa fedha tunaendelea kupunguza changamoto ili hali ya ndugu zetu jeshi la polisi na jeshi la ulinzi na usalama waweze kufanya kazi katika mazingira mazuri. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, nizungumzie swala la uhamiaji. Ninajua kwamba serikali imeendelea kujenga majengo ya ofisi za uhamiaji katika kuhakikisha kwamba tunatoa huduma mbalimbali katika mikoa mbalimbali. Lakini nimshukuru pia Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kutupatia fedha na kuweza kujenga ofisi ya uhamiaji ya mkoa wa Lindi. Nimshukuru sana Mheshimiwa Waziri kwa kusimamia hilo, lakini changamoto iliyopo bado vitendea kazi ni kizungumkuti. Bado tuna changamoto kubwa ya kutokuwepo magari. Hawa ndugu zetu wa uhamiaji wana doria za mchana na usiku, lakini ukisema ofisi ya mkoa maana yake wanatembea wilaya mbalimbali kuhakikisha kwamba wanaangalia mambo yanavyokwenda, lakini kuona wavamizi ambao sio raia wa Tanzania wanaendelea kuingia bila kuwa na passport. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, ni swala sasa la serikali kuona namna gani wanasaidia. Kama tumeboresha ofisi zetu, basi sasa vitendea kazi viboreshwe katika ofisi ya uhamiaji mkoa wa Lindi, tupatiwe magari ili waweze kufanya kazi usiku na mchana, lakini waweze kuhudumia wananchi ipasavyo. Lakini nipongeze serikali kwa huduma ya utoaji wa pasipoti, imekuwa ni swala nzuri sana, changamoto nyingi zimepungua, hakuna usumbufu kama ambavyo miaka ya nyuma ilikuwa inatokea. Lakini tuongezee kuwapa vitendea kazi vya kisasa, kutumia mifumo ya TEHAMA na kuharakisha huduma. Sio afisa uhamiaji anakusanya hapa makaratasi ya maombi anapeleka Dar es Salaam, badala yake angeweza kutia kwenye kompyuta na yakaweza kufika Dar es Salaam, wananchi wakashughulikiwa na wakapata passport kwa wakati.
Asante sana Mheshimiwa Hamida.